Tatu ilikuwa ni kuhusiana na hizi habari za kuhusiana na featuring na Harmonize. Mimi nilikuwa niko kwenye mambo yangu ya binafsi nje na muziki, nikapokea hizo habari kwamba bwana jamaa ameposti akiwa yuko Marekani kwamba nikirudi Bongo mnatakiwa mfanye kazi. Nikasema it's okay, it is his idea. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa na idea yake, ila kwa sababu tu yule pale ni Konde, yuko karibu na yuko kwenye platform, yuko karibu na audience, ni rahisi akisema kitu kufika kwa watu wengi kwa wakati. Lakini wapo watu wengi, wanamuziki wengi wanatamani kufanya kazi na 20%. Yeah, lakini pengine wakiongea hiyo story kwao inakuwa sio mchongo. Inakuwa ni kawaida tu, bana. Mi hapa sina kiki wala sina mchongo hapa town, hata nikiongea kitu akisikilizwi. Maana hata wiki iliyopita nimetoka kufanya kazi na rafiki yangu Koba, yule wa watu pori. Ila ni kwa sababu sasa hivi hakuna hata mtu mmoja anayejua kwamba Koba yuko wapi, anafanya nini. Ni tabu sana kuigeuza kuwa kwamba hiyo ni story kubwa sana. Sasa kwa sababu nilikuwa niko kwenye mambo yangu binafsi, sikutaka kwanza kuinterfere kwa sababu hayo mambo yalikuwa pia ni serious. Nikasema niamalize kwanza, aidha kama nitapata muda wa kuzungumzia swala hilo nitalizungumzia, kwa sababu usije maana niweza kupokea simu za radio station na kuombwa interview hata kwenye channel fulani fulani, lakini nilichokuwa najua moja kwa moja nataka niulizwe tu 80-20 umejisikiaje Harmonize alipokuwa anataka kufanya kazi na wewe? Sasa hilo ni swali gani? Mimi nitajisikiaje? Yule ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Anataka kufanya kazi na mimi kwa sababu anajua kabisa kwamba hiyo kazi tukifanya kutakuwa na kitu fulani. Wala mimi haitanifanya kuwa very proud. Naweza nikawa very proud kwa sababu ya kuona kwamba kumbe dogo ananikubali. Lakini siwezi kuwa any concern zaidi. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kabisa kuwa karibu na hao vijana, kama mnakumbuka, ni Saida Karoli. Ilichukuliwa nyimbo yake nzima nzima ikatengenezwa Chambua Kama Karanga. Kilichofuata kwa Saida Karoli kilikuwa ni nini? Silikuwa tu Chambua Kama Karanga ikapigwa sana, mwisho wake faili likahama kutoka kwa Saida Karoli likahamia Wasafi. So pengine kwangu mimi hilo watu walikuwa walijui, lakini kwangu mimi hakuna nyimbo itakayochukuliwa kuimbwa na mtu yoyote. Ila tutafanya kazi. Ila ni kazi mpya. Kuna wengine wengi, sitaki kutaja wengi sana, lakini nitataja tu hata wawili watatu ambao nyimbo zao zimerudiwa rudiwa. Wengine wamerudia mpaka nyimbo tatu, wengine wamerudia nyimbo mbili, lakini hakuna hata hatua walopiga. Unaambiwa kaa na uwaridi unukie, lakini kuna maua mengine si waridi kama mnavyoamini. Ni ile tu trick ya game inavyokwenda, jinsi gani watu wanatakiwa kuishi. Yeah, lakini kama nikimtazama katika jicho la kama mwanamuziki mwenzangu, ni wazo zuri. Hata mimi pia najisikia kufanya naye kazi. Na tupo katika hatua hizo, tutafanya au tunafanya, watu wataipokea kwa sababu mashabiki zetu tayari tumeshawaahidi. Yeah.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.